Asante sana wenzangu studio, ni katika soko la mkulima Sterio Temeke hapa Dar es Salaam ndipo nilipo kwa wakati huu tayari kuzungumza na wafanyabiashara hasa katika mazao ya mihogo, viazi pamoja na magimbi, wakati huu ambapo bidhaa hizi zimekuwa na wateja wengi sana. Je, bei zake zipoje? Ungana nami kwa wakati huu.
Naitwa Hamisi Asman Urembo, ni mwenyekiti wa kitengo viazi vitamu na magimbi.
Sawa, mwekee kwanza mteja basi.
Haina tabu, haina
Vizuri sana. Haya, niambie basi hali ya biashara yetu hapa ipoje, kwa maana kwamba viazi pamoja na magimbi.
tabu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, magimbi yanapatikana na viazi vinapatikana. Hali ya kibiashara si inalegalega kidogo, lakini si sana kutokana na upatikanaji wa viazi. Viazi vimekuwa ni adimu sana, inaonekana kutokana na tabia mabadiliko nchi. Hiki kiangazi kilichokuja hapa kati na mwezi umeingia, kwa hiyo bidhaa viazi imekuwa ni adimu.
Sawa, kwa sasa gunia la viazi ni kiasi gani?
Gunia la viazi sasa hivi linafika kati ya 180,000 hadi 200,000.
Kwa wewe fungu moja moja ambalo unalipanga mezani,
Fungu moja moja pale 1,000 pale 2,000.
unawaambia nini sasa wateja wako?
Mimi nawakaribisha sana wateja. Nawakaribisha sana waje soko letu la Temeke Sterio, soko limetulia, soko lenye amani na bidhaa zinapatikana.
Asante sana. Moja kati ya wateja ambao nimekutana nao na akipata huduma ya viazi ni mwanamama hapa, tuzungumze naye. Habari yako mama?
Salama tu, vipi hali?
Ni njema sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Busara Mafuru.
Naam, Sara Mafuru, mapema kabisa katika meza ya viazi hapa, kulikoni?
Nimekuja kununua futari.
Ndio.
Futari ya magimbi, kuna futari ya viazi, ndio tumekuja kuchukua hapa bidhaa.
Unazungumziaje kuhusu bei ambayo umekutana nayo?
Kwa bei saizi mwaka huu kwa kweli bei ni ngumu sana. Tunanunua kwa sababu ndo tumefunga, ni lazima tule. Lakini kwa bei ni kubwa sana.
Naftari haikamiliki bila kiazi, bila gimbi.
Bila kiazi, bila gimbi futari haijakamilika bado.
Okay, unawaambia nini basi wafanya biashara kuhusu bei kipindi hiki?
Ndo tunasema tu tunaomba mtupunguzie bei jamani, kwa sababu vitu viko adimu sana, vitu na tunahitaji iftari, lakini utakuta umekuja na shilingi 5,000 lakini iftari ambayo unaipata haiwezi kutosheleza mahitaji na wewe una familia. Kwa hiyo inakulazimu ununue vitu kwa bei kubwa, yani vitu vingi.
Habari yako mkuu?
Habari mzuri bwana.
Ndio, jina lako nani?
Jina langu naitwa Kondo Miaka.
Na Mkondo Miaka, wewe mfanya biashara wa nini hapa Sterio?
Mimi bwana hapa nafanya biashara magimbi na viazi.
Sawa. Kwa sasa magimbi yanatokea wapi?
Magimbi yanatokea Bukoba, magimbi yanatokea Tanga, magimbi yanatokea Morogoro.
Sawa. Bei ikoje kwa upande wa magimbi?
Magimbi bwana, bei mwaka huu bwana ni mzuri kidogo kwa sababu sio kama hali ya mwaka jana. Magimbi roba kama hii hapa inauzwa shilingi 70,000.
Roba kama hilo shilingi 70,000 kutoka Bukoba hiyo.
Kutoka Bukoba.
Okay. Sawa, na vimekuja, yani magimbi yenyewe yamekuja kwa wingi hapa sokoni au?
Magimbi yamekuja kwa wingi, magimbi yamekuja kwa wingi, lakini kutokana na jana kuingia sana, kwa hiyo yanatoka.
Sawa, kwa fungu, kwa kisado inakuwaje?
Kuna kisado kile cha kilo 5 kile kinauzwa shilingi 12,000.
Ambacho ni kile pale. Kikijaa kile 12,000.
Kija 12,000.
Sawa, fungu.
Fungu hapo ile hapo moja inauza shilingi 3,000. Fungu lile pale linauza shilingi 2,000.
Sawa, na yale ambayo tunayaona ni makubwa kule ni kutoka wapi na bei zake zipoje?
Yale kuna gimbi ambalo linauzwa shilingi, kwa mfano ile hapa inauzwa shilingi 5,000 moja.
Ndio, moja.
Hii hapa inauzwa shilingi 4,000 moja.
Moja.
Ile pale 3,000, ile hapa 2,000 moja.
Aha. Kwa hiyo ni moja moja.
Moja moja anauzwa moja moja.
Kwa ujumla hali hii kwa mwaka huu kwa watumiaji wa bidhaa hizi za magimbi ni sawa kama miaka mingine ama kuna shida kidogo?
Hapana, mwaka huu kidogo inaonekana hali mzuri, magimbi ni mengi.
Okay. Wito wako nini kwa walaji?
Wito wangu kwa walaji kuhusu mambo ya magimbi, viazi, soko letu mwaka huu viazi vimekuwa vichache, magimbi yamekuwa mengi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ametujalia kupata futari, basi tule futari nju mzuri tu.
Okay.
Kwa sababu futari ya magimbi haina uchungu, haina kutokuivya. Hapana, magimbi ni futari mzuri, ukila unastarehe.
Nakushukuru sana.
Asante.
Basi kwa wachache katika mengi kuhusu bei za bidhaa za magimbi pamoja na viazi, ambapo kwa taarifa ambayo tumeipata kwa sokoni Sterio hapa, magimbi kwa mwaka huu ndio mengi zaidi kuliko viazi, kwa maana hata bei ya kisaflet cha magimbi kwa hapa Sterio ni shilingi 70,000, kinaanzia 70,000, wakati kisaflet cha ama kiroba cha viazi ni shilingi 180,000 mpaka 200,000. Kwa hivyo kwa watumiaji wa futari imeshauriwa tubadilishe matumizi, tutumie zaidi magimbi ama tutumie kile ambacho kinapatikana kwa wakati huu ili mambo yaweze kwenda. Kujua bei ya bidhaa hii ya nazi Ni kiasi gani katika msimu huu wa mfungo wa Ramadhan, na kujua nazi hizi kwa kipindi hiki zinatoka wapi hasa hapa jijini. Naam, asalamu alaikum bwana. Ndio, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Bakari Mohamed Serungwi, ni mfanya biashara katika soko la Sterio, na biashara yetu inakotoka inatoka Lindi, inatoka Mafia na inatoka katika na Mkuranga, wilaya ya Mkuranga.
Naam. Ndio. Lindi, Mafia, Mkuranga ndiko zinakotoka nazi.
Hizi nazi ndio kutoka sasa hivi, na
Sawa sawa. Sifa za maeneo haya ni zipi? Kwa maana ukipata nazi ya Lindi, ukipata nazi ya Mafia, ukipata nazi ya Mkuranga, ipi inakuwa bora zaidi?
nazi ya ubora zaidi ni nazi ya Mafia, kwa sababu nazi ya Mafia ndio grade 1. Kwa wakati ule nazi tulikuwa tunapata na nazi ya Unguja ilikuwa nazi ya Unguja grade 2. Lakini hizi nazi za Kilwa, hizi nazi ni mzuri, zinajaza, lakini hazistamiri jua. Kwa shauri hii ni nazi ya wilaya ya Mkuranga.
Hii ambayo nimeishika ni nazi ya Kilwa, ya wilaya ya Mkuranga.
Hii nazi ya mkoa wa Lindi hii ambaye inatoka Kilwa, hii haina, ni inajaza vizuri sana, lakini kifuu chake ni chembamba, ni haistamili kwa jua, mara moja huwa inapasuka.
Sawa sawa.
Lakini hizi nazi ambaye nilizokutajia zinakotoka wilaya ya Mkuranga, zinazotoka Lindi, hizi huwa zinavumilia na zinakuwa katika standard pamoja na nazi ya Mafia.
So, ukiangalia rangi ya nazi hii na nazi ile pale ni tofauti. Hii na nyeupe kidogo, ile pale kama ina weusi. Kwa nini?
Hii hapa imeangushwa kwa wakati iliyokomaa. Hii imeangushwa wakati ndo inaanzia katika kukomaa. Ndio maana inakuja katika nazi hii. Kwa shauri hii inakuja kutokana na nini? Hasa hivi nazi ni hafifu. Sasa watu wanashindwa kungoja miezi mitatu kamili. Sasa inapofika miezi miwili na nusu nazi mtu anaangusha, ndio zinapatikana katika rangi hii nyeupe. Lakini nazi hii nyekundu inapatikana kwa miezi mitatu kamili.
Sawa sawa. Kwa msimu huu nazi zipo nyingi sana au ukilinganisha na misimu mingine?
Unajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambaye kwa sisi Waislamu tunasema ni mwezi wa Mungu. Kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Mwezi wa Ramadhani inawezekana huko nyuma nazi ilikuwa inauzwa mpaka shilingi 1000 hapa. Lakini kila mtu unamuona katika misingi ya kibiashara yeye anasema mimi nasubiri mwezi wa Ramadhani. Sasa mwezi wa Ramadhani inaweza ikaja kukutana nazi kutoka sehemu tofauti tofauti ikaja ikapungua bei. Sasa mwezi wa Ramadhani mara nyingi sana biashara ya nazi huwa inapungua bei.
Sawa. Hii niliyoishika hapa, nazi ya Kilwa hii, bei yake ni kiasi gani?
Hii nazi inauzwa shilingi 750.
750. Kati misimu mingine unafika 1000. Na
Nyingine inauzwa shilingi 1000, shilingi 800.
unawaambia nini wafanyabiashara wenzako?
Wafanya biashara wenzangu naambia tupate kununua biashara ambayo ziko katika kiwango cha juu, ambaye kiwango kilichokuwa bora, tuje kufanikisha kufanya biashara iliyokuwa nzuri. Tushirikiane kutokana na misingi tuliokuwa nayo ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, si kuchuma mali. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani kuchuma mpaka kwa Mungu, kuna swawabu, kuna sadaka mbalimbali za kutoa mwezi wa Ramadhani. Sasa tusing'ang'anie tu biashara ya mwezi wa Ramadhani iwe kubwa, bei kubwa zaidi kutokana na misingi ambaye ya kipato cha pesa. Lakini tujue sisi tumekuja duniani, tunaishi kwa muda mfupi duniani na tutakwenda kuishi kwa muda mrefu akhera. Sasa hichi kitu ndio kinatakiwa kufanya kama anavyofanya mwenyewe Mola, kwa sababu haya yanayofanyika haya yote anafanya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndio maana katika mfungo wa Ramadhani inakuwa katika utaratibu wa mbadiliko wa bei tofauti na miezi mingine.
Abdallah, mfanyabiashara wa nazi, pengine tuambie wateja wako hasa wa nazi hapa Temeke Sterio ni wa kutoka maeneo gani
Ndani ya Dar es Salaam hiyo kwa ujumla, ndani ya Dar es Salaam hiyo wanatoka
kwa ujumla? Okay. Nje ya Dar es Salaam wanakuja kununua nazi hasa kutoka wapi?
kutoka Pemba, Zanzibar.
Wanakuja kuchukua kwa wingi hapa.
Kuja kuchukua hapo anapeleka Zanzibar.
Sawa sawa. Wewe kwa upande wako, kwa msimu huu biashara ya nazi ipoje?
Biashara nazi sasa hivi ipo nyingi yani. Zipo nyingi nazi.
Ndio. Ipo kwenye soko.
Ipo katika soko.
Sawa sawa. Kwa maana nazi imeshuka, nazi ipo juu.
Ipo nazi wastani. Haikupanda kama miaka ya nyuma. Ipo nazi wastani. Sasa hivi kama nazi hizi hapa inauzwa shilingi 800, 600, 1000. Bei za wastani.
Sawa sawa. Kwa hivyo watu waunge vyakula vyao kwa nazi.
Futari lazima watu wale nazi.
Mwogo nazi.
Marage nazi, wali nazi.
Wali nazi.
Suleiman Abdallah, wewe ndio mwenye hii mashine ya kukuna nazi hapa.
Naam, naam, naam.
Niambie tangu ujio wa mashine hizi kumewarahisishia vipi swala zima la kukuna nazi watumiaji wa nazi?
Kweli zimewarahisishia wakunaji wa nazi haswa akina mama, kwa sababu leo hii hata magengeni huko mitaani hizi mashine zimeenea. Kwa hiyo kiwastani hata vile vibao vya mbuzi sasa mitaani huko vinakuwa vichache sana kulingana na mashine hizi.
Okay. Sawa sawa. Kwa nazi moja hii ambayo inakunwa hapa, gharama yake ni shilingi ngapi?
Kwa sisi hapa nazi moja shilingi 100. Ila unapokatika umeme tukitumia jenereta 200. Kwa hiyo ndio hiyo gharama yake.
Sawa. Na kwa siku unaweza kukuna nazi ngapi?
Siku, kwa sababu unajua kulingana na biashara sasa hivi kidogo mashine zimekuwa nyingi hapa kwetu sokoni, inategemea mtu anaweza akakuna nazi 70, 80, labda imetokea kabisa 100.
Sawa sawa. Ujio wa kazi hii ama biashara hii unauzungumziaje?
Ni moja ya ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema vijana wengi kidogo wamepata ajira kupitia mashine hizi.
Okay. Naam, basi kwa uchache ni haya ambayo tumekuandalia kutoka katika soko la Temeke Sterio hapa Dar es Salaam, na hiyo ndiyo hali halisi ya biashara ya nazi hasa katika msimu huu wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kama kawaida wali ama daku nazi, futari nazi kwa maana muogo nazi, hali kadhalika ndizi nazi, kwa kila kitu nazi. Wengine wakasema mpaka kuna chai ya nazi. Kutoka hapa katika soko la Temeke Sterio sina la ziada, wenzangu hapo studio kwa mwendelezo yale ambayo yanajiri katika wasaa huu wa Morning Trumpet.